Justin Bundi. Katika taarifa nyingine ni kuwa siku za kusajiliwa kwenye mpango wa Huduma Namba hazitaongezwa baada ya tarehe 18 Jumamosi mwezi huu. Haya yamesemwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i hii leo. Kwa mujibu wa Matiang'i, tayari Wakenya milioni 31 wamesajiliwa. Aidha, Matiang'i amesisitiza kuhusu umuhimu wa nambari hiyo ambayo itamwezesha yote kupata huduma za serikali kwa urahisi. Wakati huo huo, waziri wa masuala ya teknolojia Joe Mucheru amesema kuwa mswada wa kuhakikisha kuwa data za Wakenya ziko salama utawasilishwa bungeni hivi karibuni. Usajili wa Kenya walio ughaibuni ulianza tarehe 6 mwezi huu na utakamilika tarehe 20 mwezi Juni.
31 million Kenyans. We are well on our way to achieving the registration of 40 million Kenyans who will get registered by the end of this week. As we said earlier, the exercise closes on Saturday, 18th of May. We have come to a regime where we want to get an Huduma number so that when you go to the Huduma Center, your details can be accessed very easily, your services can be provided with your details available on the screen.
We already have the Access to Information Act in place. So people cannot access your data from government just willy-nilly. There is a way and a clear process on how data can be accessed. Cabinet has also passed the Privacy and Data Protection Policy for the country, and we're in the process through the National Assembly and the Senate of actually getting the Privacy and Data Protection Bill passed.